Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Salimia jirani yako, mwambie karibu tuyatengeneze maisha yetu. Mshike kwa furaha, mwambie karibu tuyatengeneze maisha yetu. Huu ni uchawi. Unafanya biashara? Anafanya nini? Anafanya shughuli gani? Ndio mfanya biashara sio? Si ndio mfanya biashara? Nisetie sauti yangu vizuri kwenye mic. Hii mauti na terminate. Yaani mwili wake unaendana na kazi yake. Huwezi kuwa mpishi wa chakula afu mwembamba. Acha nyota yake haraka. Anga yake naifungua. Yes, anga yake naifungua. Anga yake naifungua. Mtamsumbua tena? Mtamsumbua tena? Mtamsumbua tena? Eh? Mtamsumbua tena? Eh?
Tunaondoka, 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 tunamtesa, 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 tunamtesa huyu, tunamtesa, tunamtesa, hajatukosea kitu, hajatukosea kitu, tunamtesa, ana nyota kali, ana nyota kali, ana nyota kali, tunaitaka nyota yake, tunaitaka nyota yake.
Hamtaki auze? Eh? Kwa nini? Eh? Kwa nini? Jana nimefundisha nini hapa? Eh? Unajua wanachokitaka ni nini kwake? Eh? Eneo aliyopo la biashara, nyota yake iko juu. Kumbuka jana nilifundisha nikasema nyota iko juu ya anga la mbingu. Sawa eh? Ndio maana vita kubwa ya watu wanaoteseka kwenye ishu ya nyota, na leo nitafanya maombi leo mwishoni, ni ule mwangaza wao kwenye eneo aliyopo. Remind you, nyota haijawahi kuhusisha mkono wa mwanadamu kwenye utengenezaji. Kwa hiyo hata mganga anachokifanya ni anakutesa, anachokiondoa kwako ni efficiency. Sawa eh? Ule ubora wa wewe kufanya kile kitu. Mnaelewa mpaka hapo? Mtasumbua tena? Haya, ondokeni haraka, ondoka, ondoka, ondoka. Haya, ondoka. Haya, paka tatu. Haya, paka tatu. Mbili. Tatu. Anaitwa nani? Eh? Ana. Ana. Unafanya shughuli gani? Nyanyuka. Mtaji wako shilingi ngapi Ana? Mtaji wako mantilie shilingi ngapi?
Mtaji wangu ni mimi nilikuwa nafanya tu shughuli zangu za mama ntilie.
Eh.
Mtaji wangu nilikuwa na 200,000, lakini kwa muda mrefu nilikuwa nalea. Katika kulea nilikuwa nimepata kiwanja, nikajenga kibanda changu, nikahamia kwangu.
Sema nyumba yangu sio kibanda na ehe.
Nyumba yangu, tangu nimehamia kwenye nyumba yangu sina amani jamani, sina amani, ni magonjwa.
Ehe. Sasa chakula unauza tena?
Hapa nilipo nina kidonda, nina mshono, nimepasuliwa mara tatu.
Mshono ukifunga vidonda vinaachia, mshono ukifunga vidonda vinaachia. Hapa ninaongea nina vidonda, nimekaa hapo naona wadudu wananing'ata, wadudu wananing'ata, wadudu wananing'ata. Nikasema Mungu, kama leo ni siku yangu ya kupona, achilia uponyaji kwenye mwili wangu. Nimechoka na hii hali mimi, nimechoka. Nimechoka mimi jamani, nimechoka, nahitaji msaada tu hapa nilipo mimi. Mwaka umeisha, mwaka mzima umeisha, ni mtu wa kulala ndani.
Imeisha. Imeisha.
Siwezi hata kumsomesha mwanangu, nashindwa hata kupata hela mtoto kwenda shule mimi.
Mtoto wako anasoma wapi?
Anasoma Boko Sekondari,
Ada shilingi ngapi?
anasoma shule ya serikali, lakini kila siku anatakiwa aende na hela. Nimekaa tu nyumbani, sina hata biashara kwa sababu ya kuuma.
Kwa mwezi anatumia shilingi ngapi?
Kila siku 1500.
Kwa kila siku 1500.
Ndio
Haya, ya mwezi ujao mimi nakupa. Kingine kipi? Na wewe mtaji wako, na wewe biashara yako, wewe ushapona biashara ndio kaanze lini?
mtaji. Nahitaji mtaji nifanye biashara, maana mimi nilikuwa ni mpambanaji miaka yote. Niliachana na mume wangu miaka 13.
Kwa nini sasa mliachana?
Nakaa tu na watoto wangu, nilifungua mama ntilie, nilikuwa napika pika chakula
Kwa siku mtaji wako wa biashara wa material shilingi ngapi?
kwa siku, nakianza na 50,000 inanitosha, kwa sababu sasa hivi biashara ni ngumu.
Moja, hii hapa ya kwanza mtaji wako wa biashara. Nyanyuka nikupe mtoto wako ya mwezi na nafikiri kabla miwili. Nyanyuka nimalizie issue yako ya uponyaji. Don't worry, don't worry, it is done. Una magari ya kuleta? Jirani yako eh?
Mimi sikutegemea mimi jamani, sikutegemea mimi. Mama yangu njoo. Mama njoo, mama njoo, mama.
Mama nyanyuka akupongeze. Imeisha hiyo bwana.
Mama njoo, mama.
Asante Yesu. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Basi usilie, kuwa na amani. Yesu ameshakufanyia.
Mtoto arudi shule, hii issue imeisha. I speak life. Vidonda vinafunga hivyo, sawa eh? Na wewe uanze ukauze, sawa? Jumamosi ijayo uje unipe hesabu hapo. Sio niletee hela, unipe hesabu kwamba nimefanikiwa kuuza. Sawa eh? It is done for you. Amen. Hallelujah. So jiulize kama huyu ni mama lishe. Sawa eh? Amejenga nyumba yake. Mimi siiti kibanda, naita nyumba. Sawa eh? Amezaa, kuzaa ni kitu cha baraka, sio? Eh? Amezaa, mume amekimbia shwa. Na mimi sielewagi wanaume wanaokimbiaga watoto na wake zao. May God bless you. Huyu bwana akaenda kumwambia firstborn wangu. Kalipa story tena, akaniambia, baba, there's a certain boy always anakujaga kushika mkono. Anasema your dad is very rich. And me, I want to be rich. May God bless you. Nikasema Mungu anipe nini bwana? Kama watoto wadogo wananitabiria mimi ni tajiri, wewe hata kama upendi wewe shauri zako. Let me tell you something. Wakati mwingine if you have a free soul like my soul, those small kids, small angels wakikutamkia neno, Mungu analiangalia na kukumbuka na kubariki. Praise the Lord. Praise the Lord. Na wafundishaga mara nyingi tuchukulie mambo kiroho. Sawa eh? Nawaambia kila siku tuchukulie nini? Mambo kiroho. Kiroho. Count everything spiritual. Hata fikiria mimi naongea tu, nimekuja nimesimama hapa hapa. Sawa eh? Hapa. Kumbe kuna mtu ana very serious case hapa. Fikiria kwa maisha anaoishi inabidi achangiwe changiwe au afanye nini, anaenda kupasuliwa kila siku hospitalini. Na huu ni mwili.
Kumbuka huu ni mwili eh? Wewe tu hapo ukipigwa na mwiba hapa saizi hapa kaliki, huo ni mwili eh? Mahali ambako mtoto ametoka, anaishi maisha magumu. Nini? Hana hatia, lakini kwa kuwa hakuwa na ulinzi, huyu anaitwa Ana, sawa eh? Lakini ule ulinzi ambao unatakiwa uendane na Ukristo wake haupo. Navyowaambia tuishi kiroho, na mimi nawaambia, siwalaani, nawaambia saa imefika watakaosimama katika zamu zao kiroho, Mungu wa haki hatanyamaza kwa ajili yao. Count on my words. Count on my words. Count on my words. Hizi juhudi zetu ambazo zinaletwa na nia ya ndani ya kumtafuta Mungu. Leo unaweza wewe ukaona ya kwamba hakuna kinachofanyika kwa sababu kwa nje matarajio yako bado hayajakutana na majibu ambayo wewe unataka uyaone. Lakini kiroho ni tayari mipango yenye utekelezaji wa kina juu ya huyu Mungu inawajibika kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Humu ndani mimi kuna wengi nawaambiaga subiri, hii ngoma iko tayari. Ni jambo la wakati. I'm telling you. Kuna watu ndani mimi sasa simamishaga. Naambia hii biashara usifanye. Na mtaji tayari anao. Baada ya muda, nyingine ndio kuiweka wakfu kama mwezi uliopita. Baada ya muda anakuambia baba, nashangaa hii kitu imetiki out from nowhere, imenijia mezani namna hii. Hivi vitu hivi vya maisha haya, hivi vitu tunavyovitafuta hivi, sosi yake ni kwenye kiroho, asili yake ni ya kwenye kiroho. Narudia tena, asili ya kila kitu ni rohoni. Mwambie jirani yako aelewe basi. Mwambie usikatekate tamaa kizembe. Haya mambo yanaanzia wapi? Yanaanzia wapi? Nilimtafuta Mungu ndani, silini, ndani. Na hiyo mimi ndio nature, ndio asili ya maisha yangu. Niliona sina kingine kitakachoweza kubadilisha maisha yangu. Sawa eh? Biblia tena siku hiyo nilisoma inasema kwamba wale wanataja nini? Farasi, sio? Na wale wengine wanataja nini? Lakini sisi jina la nani? Niliamua kukimbizana na hili jina. Niliamua kukimbizana na hili jina usiku na mchana, usiku na mchana. Niliamua kukimbizana na hili jina. Niliamua kuliambia jina nicholee. Nisomee mtumishi.
Zaburi ya 20 mstari wa 7. Hao wanataja magari na hao wanataja farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Maandiko yanasemaje? Wao wanahitaji nini? Tunapozungumzia magari, farasi, maana yake kiroho ni lugha inayowakilisha wito. Tunaposema wito ni kile ambacho Mungu amekuumbia nacho kwacho. Nazungumza juu ya kile ambacho Mungu amekuumbia. Sasa Daudi anasemaje? Wao wanalingia vile ambavyo Mungu amewaumbia. Hivi unalingiaje kitu ambacho wewe you are just a custodian? Yaani wewe sio muumbaji. Aliyeumba yupo duniani. Kuna wanaoamini katika vile wanavyovifanya. Kuna tofauti ya anayeamini kwenye kile anachokifanya na kuna tofauti na anayeamini kwa yule aliyemtengeneza akampa nafasi ya kuvifanya. Haya maisha ni Mungu amekwisha yatengeneza kwa ajili yetu. Sisi ni wawakilishi wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo kama ni wawakilishi, maana yake hatuna tegemeo lolote zaidi ya Mungu. Kama naweza kufanya mkono hivi na nguvu za giza ndani kwa kufanya tu mkono namna hii zikaanza kupiga Kusumbuka mtu akafunguka. Maana yake mimi I'm just a custodian wa mali za Mungu. Kaniweka kuwa mwakilishi. The same to you. Sawa sawa na wewe. Mungu, wewe ndio mwakilishi wa Mungu katika haya maisha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema wao wanategemea ndoto zao, maono yao, wito. Maana yake wanategemea kazi zao kwa lugha nyingine, wanategemea familia zao kwa lugha nyingine, wanategemea vinavyoonekana kwa lugha nyingine. Lakini mimi nalitegemea jina la Bwana. Na mimi nakwambia mchana huu wa leo, hatuna jina lingine litupasalo kuokolewa kwetu na uzima kwenye maisha isipokuwa jina la Bwana. Mwambie jirani yako, hauna kingine isipokuwa jina la Bwana. Waswahili wanasema hivi, usione vyaelea, ujue kuna gharama ya iko kitu kuundwa. Maisha yetu, sawa mwalimu, tofauti ya maisha yetu sisi yapo kwenye kile kinachoundwa. Mungu anapokuunda atakuunda kwa hatua za kwake yeye. Mwambie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na conflict of interest, kuna kitu kinaitwa conflict of interest, kama conflict of interest. Kuna saa tunasemaga hii kesi ina maslahi mapana. Yaani kila mtu ana kile anachokitegemea, kwa lazima akilinde iko kitu. Tunapozungumzia hivyo, maana yake mtu mwenye anayetetea maslahi ya maisha yako ya kwanza ni Mungu. Mwenye conflict of interest with your life is only God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo ana conflict of what? Wa kwanza. Hii kuzimu, napozungumza kuzimu nazungumzia giza. Hii kuzimu, wao maslahi yao yako katika vitu viwili: kuharibu na kukandamiza. Sasa katika kuharibu maisha yako na maisha yako kukandamizwa, wanatafuta bidhaa moja inayoitwa mauti. Lakini pia katika mauti ambayo wao wanaitengeneza kupitia, nisio kwa makini, kupitia kuharibu na kukandamiza, matokeo yake nini? Mauti. Lakini wao mauti yao haina umilele. Mwambie jirani yako nilizozungumza. Ugali usipoiva vizuri unaleta uji, au unakuwa kama mtoto mchanga, sio? Au ndani yake unakuwa na madude meupe meupe, sio? Sawa eh? Hata maisha yetu sasa yako katika hizo hatua. Kuna watu shetani anahakikisha kabisa hawa wataiva, lakini wana kasoro. Hawa wataiva wataishia kwenye uji. Na ule uji mwepesi wa kukatika. Sasa kuna uji unawaga unakatika eh? Hawa watafika kwenye hatua ambayo inakuwa ni hivi, wali unakuwa bokoboko, ugali unakuwa ni nini? Tepe tepe. Kwa hiyo hata maisha pia yanazalishwa katika hizo hatua. Sawa eh? Nataka unielewe, nataka ni hit kwenye nguvu, kwenye issue ya mbwa muda si mrefu. Kwa hiyo kama kuna vitu vinaundwa, mtu wa kwanza mwenye wivu na maisha yako, mwenye maslahi makubwa na maisha yako ni Mungu aliye hai. Sawa. Sasa huyu Mungu aliye hai ndiyo mwenye maslahi na maisha yako. Ndio maana maandiko yanasemaje? Yeye anajua kukaa, kuketi kwetu na kuondoka kwetu. Mungu wetu yeye ana conflict of interest kubwa kwenye maisha yetu kuliko sisi wenyewe. Sawa eh? Na nikamwambia hivi, shetani ndio korofi kwenye maisha yetu. Sawa eh? Listen to me. Hata kama ni Mungu ameamua aachilie adhabu kwenye maisha yako, waga anaondoa roho yake Nitakufundisha siku moja, alafu anaruhusu roho chafu ije. God can do that. Sawa eh? Yaani hata kama ni Mungu anasema no, hawa watu aidha wanarudi kwangu au nawatandika kisawa sawa. Ndio maana hivi unajua Mungu ana information zako. Yaani taarifa za mateso zako zipo. Ndio maana yule shetani kabla hajashughulika na Ayubu alienda kutafuta ruksa kwa Mungu kwanza. Ndio maana nilikwambia Mungu ana interest, ana maslahi makubwa na wewe kuliko wewe ulivyo na maslahi na maisha yako. Ndio maana sisi wanadamu kuna saa tunapotezaga stamina ya kumtafuta Mungu. Praise the Lord. Sasa napokuambia kwamba huyu mtu leo nataka tushughulike naye kwenye nini? Kwa nini waga anaharibu na kutukandamiza? Alafu mwisho wa siku anatengeneza mauti. Ila mauti anayoitengeneza sio mauti ya milele. Ukitaka kujua nguvu ya Mungu, Mungu ndo mwenye kutoa permit, ruksa ya mauti ya milele kwenye maisha ya mtu, but not the devil. Kwa lugha nyingine, hata shetani ambaye wewe unamuogopa na kumgwaya, naye ana limitations. Ndio maana nawaambiaga watu, tunapoomba namna hii, tunapoona ishara yoyote ile, ishara yoyote tunapoiona, iwe ni kwa kusikia kwako rohoni au kwa mtumishi akaipata ile ishara juu ya maisha yako, tayari njia ishafunguka. Ila sasa siku zote sisi wanadamu, ubinadamu wetu hutukimbiza kwenye matokeo. Matokeo yoyote kwenye maisha yanaandaliwa. Ni rahisi wewe kuniona niko hivi. Kwa taarifa yako, mimi jana napiga ile mvua, niko nimekaa kwenye kibaraza naongea na Mungu, mvua inapiga na kwenye kibaraza huwezi kucontrol mbu. Kwa hiyo mbu wengine wananing'ata, mimi na maalama humu ndani. Sawa, lakini najua namtafuta huyu Mungu. Wacha nimuombe nikiwa hapa nje, nikisikia ndege angani, ile miti inavyopiga piga hivi, wale wadudu si kitu gani? Kwangu mimi napata picha ya nature, ya super ya nature, ya asili ya Mungu ya uumbaji. Do you get my point? Kwa unapokaa pale nje usiku, mvua inapiga, mazingira hayaruhusu. Kwani yani unajua radi haina nani wala nani eh? Na radi inapiga, lakini niko nini? Ninamuomba nikimwambia Mungu, kama umeweka huu mti hautikiswi muda huu, lakini unaenda. Mungu, kwa nini wadudu hawa wanapita usiku huu? Kwa nini hawa kumbikumbi wanaanza mvua ikinyesha? Napomuuliza kuna hoja naipeleka kwake. Kwa hiyo kuna namna naisikia sauti yake. Kwa nini? Kwa sababu najua kabisa Mungu ana maslahi makubwa na kila alichoniita nacho duniani. Sasa nisiporudi kwa mwenye maslahi, nitapata nguvu wapi? Ongea jirani yako. Sasa wewe hata ukiona pika tu ugali nyumbani au wali, yani ndio muda wako wa kuangalia vichekesho vyote vya kwenye TikTok, sio mahubiri basi. Kwani usiungue na mwiko? Tafsiri ulionayo juu ya Mungu ndio kikomo wako wewe juu ya Mungu kufanya kazi kwenye maisha yako. Napojaribu kukuonyesha mwanadamu ni mara chache mwanadamu akawa na juhudi ya kutetea maslahi ya Mungu duniani. Unafikiri Yesu wakati anawafundisha wanafunzi anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanyaje? Ufalme. Hivi do you understand maana ya ufalme wa Mungu kutoka huko kuja huko chini? Muulize jirani yako, do you understand that? Ufalme wa Mungu kutoka kule juu kuja huko chini. Muulize jirani yako, do you know what the meaning of it? Yaani tunapozungumzia ufalme wa Mungu utoke wapi? Uje wapi? Hivi ushawahi kuelewa rais wa nchi akiwa na mali? Mimi nakuambia siku moja usafiri, alafu ukae business au VIP, alafu ukae uingie upande crew moja with the president. That is my prayer, nakuombea katika jina la Yesu. Utaelewa maana ya ufalme wa serikali ya Tanzania au ya nchi rais anaosafiri. Unavyoingiaga kwenye ile ndege, namna ambayo mnakaa naye kule business au VIP au first class, mnavokaguliwa kuliko siku nyingine zozote.
Ndio utanielewa kwamba ufalme, nguvu ya ufalme ukoje. Praise the Lord. Ufalme maana yake katika ufalme wowote kuna kauli ndani yake. Hivi unajua nguvu ya rais iko kwenye kauli. Wale watu wote anaowaongoza, akisema mtu mkuu wa majeshi mkashambulie sehemu fulani, maana yake symbolic alama ya ufalme wake upo kwenye kauli. Ongea jirani yako. Na mwambie jirani yako usisahau vitu vitatu: uharibifu, kukandamizwa, mauti. Alafu tunakuja kwenye kitu kinachoitwa conflict of interest, maslahi binafsi. Nimekwambia Mungu ana maslahi yake binafsi, na maslahi ya Mungu hayana nini? Mipaka. Maslahi ya shetani yana nini? Yana mipaka. Sawa eh? Kwa tunapozungumza juu ya shetani, tunapozungumza juu ya Mungu, kuna kitu kinachoitwa kitu gani? Kitu cha kifalme. Sasa unaweza ukawa ni mtoto wa mfalme na haujui ya kwamba kuna mamlaka ya kifalme. You won't find him mtoto wa kifalme anatembea barabarani hana ulinzi. Hivyo unajua familia ya kifalme ya Queen Elizabeth mpaka leo mtoto anayezaliwa sasa hivi kwenye ile familia anaingizwa kwenye payroll. In another language, mimi nilipozaliwa duniani, tarehe nilizozaliwa na mwaka nilizozaliwa, katika ulimwengu wa roho, bajeti yangu ya kuishi hapa na mbinguni tayari ilikuwa Mungu ashaisign. Na wewe pia siku uliozaliwa, bajeti yako ya kuishi hapa duniani tayari Mungu alikuwa ameshafanyaje? Ameshaiandaa. Unafikiri ni kitu gani ambacho waga kinakusumbua na kusema haya si maisha yangu? Ushawahi kujiuliza? Kinachokusumbua na kukwambia hayo sio maisha yako ni ile budget ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako una budget wewe. Na uzuri wa budget zetu sisi Mungu akitupa hazina limitation. Hazina nini? Kwenye bajeti yako Mungu hajakuwekea uwe na deni kwenye duka la mangi. Ila kwa sababu ya vita ya kimaslahi ya falme mbili ndio vurugu zinapoanzia. Neno ufalme wako uje, maana yake whatever is there upstairs, chochote ambacho kiko juu mbinguni kinatakiwa kije kiwe na mfanano hapa duniani. Na maandiko yanasemaje? Duniani, mbinguni ndiko anakoketi, ila huku duniani ameacha nguvu yake ya kifalme. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya miguu yake. Kwa maana miguu kiroho ni ishara ya mamlaka. Ongea na jirani yako mpaka hii dozi ingie leo. Na ni maombi yangu tufike mahali kabla ya mwezi wa 4 kuisha, humu ndani mkiingia asubuhi, mtumishi anapoingiza kwenye maombi, yani wote network zikamate kwa haraka, mzame kwa Mungu. Sasa haya hayazaliwi kwa kushiba kande usiku kalala mpaka asubuhi. Ukiona usiku unapata shida, basi anza kula kwa diet, kula kidogo. Au kama ni mama basi wewe jipikishe maandazi. Mama, mbona siku hizi unatupenda hivi? Sio upendo wa kawaida. Natafuta network ya nini? Ya kufanyaje? Ya kusali. Mimi kuna saa tu nitarudi nyumbani sema hapa leo nikisema hii ngoma niipigie hapa stoboi. Natoka tu, nawasha gari shwa. Nitakapogeuzia ndio hapo hapo. Sababu siwezi kulala huku naendesha gari. Kwa hiyo nitafika nitanena kwa lugha, nitazunguka huu mji. Nikimaliza swala narudi wapi? Naingia saa 9 naingia mapambazuko. Juzi nilikuwa nasafiri, mtu akanikimbilia Instagram. Mapambazuko. Akasema huyu ni nani tena?
Nikageuka hivi. Kumbe ni kijana mdogo tu. Nikamwambia unaonekana kama ni mkubwa. Nikasema kumbe mimi ni mtu wa maana namna hii eh. Nikamwambia ni mimi hapa. Ofisini kwetu hawakai Bongo sasa, wanakaa nje ya nchi yao. Kuna mtu anakuwekaga kwa hiyo tunakusikilizaga. Kwa hiyo hata kama Swahili nasumbua sumbua, waga anatutafsiria. Nikasema ni jambo la heri kama watu wanaweza wakatoa muda wao. Wao huko wanafanya masaa tofauti, lakini kama they can connect themselves kwa jambo la kiibada. Ngoja nikwambie, moyo wako usipozoesha, usipoufundisha, so usipoufundisha kutafuta Mungu, moyo hauwezi kukuruhusu wewe mtafute Mungu. Mimi nakwambia, na hakuna matokeo makubwa duniani nje ya kumtafuta Mungu. Sababu kila kitu kinahusiana na roho. Ndio maana nakwambia maandiko yanavyosema ufalme wake, maana yake kila kilichoko kule juu kije hapa duniani, sio kitu chepesi. Nani wa kusababisha ufalme ukatoka ukaja kwenye familia yenu? Nani wa kusababisha ufalme ukatoka ukaja kwenye biashara hapa duniani? Ni wewe hapo, mwana wa Mungu. Ndio maana naambia kila siku, shangilia matatizo yako. Kwa sababu kupitia kushangilia matatizo yako yanakusababisha uweze kuona ufalme wa Mungu kwenye maisha yako hapa duniani. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa sababu vita yako iko wapi? Kwenye uharibifu, kukandamizwa, destruction, oppression and the spirit of death, na mauti. Mwambie jirani yako vitu vitatu. Mimi nataka jirani yako aelewe. Wana wa Mungu, duniani, mbinguni mtaenda. Si mnatubu kila siku? Mbinguni mtafanyaje watumishi wa Mungu? Ile jamani, kuna maisha hapa duniani. Musa mwenyewe mbinguni alifanyaje? Alienda, ila kabla ya aliishia tu kuambia wenzake nchi ya asali na maziwa iko wapi? Ile pale, lakini yeye hakufanyaje? Kwa nini? Kuna uharibifu na hali ya kukandamizwa vikamtengenezea nini? Mauti. Mwanadamu yoyote anacheza kwenye hayo maeneo. Lakini tofauti yetu sisi na kuzimu ni kitu kimoja tu. Sisi tuna uwezo kwa njia ya uhusiano na Mungu langoni. Usisahau hilo. Uhusiano na Mungu langoni. Changamoto ya sisi wa Kristo, tukishapitaga kwenye lango tunafikiri kila kitu kimeisha. Mama wangu mmoja amejenga nyumba baada ya kustaafu, baada ya kuhangaika naye kwenye maombi kweli kweli. Akaniambia, baba, nilitegemea nikihamia kwangu moyo utakuwa na amani zaidi. Nikamwambia nyumba atafurahia wajukuu tu, maana bibi yao na address sasa na watoto wako. Lakini ndio tayari umepita kwenye lango. Ukishapita kwenye lango tayari kuna namna ya ufalme kule juu. Ndio maana niliwaambia siku ile kwamba Adamu alifariki, mauti ilimpiga Adamu kabla hajaishi kwenye Edeni ambayo Mungu alitaka Adamu aishi. Wewe unasema Eden ilikuwa na kila kitu. Lakini that Eden, it was the first Eden, kulikuwa kuna edition ya Eden nyingine ipo kwenye maandiko. Au unajua Eden ngapi? Sasa ndio maana akawepo kuhani na ukawepo naye kondoo. Praise the Lord. Sasa katika ufalme huu, unisikize kwa makini. Katika ufalme huu ambao Yesu anauzungumza, nafasi ya mwana wa kifalme ikishambuliwa, maana yake huyu mwana wa kifalme maisha yake hayawezi kubadilika. Ulishai kuwaza wakati Suleiman anahangaika kucheza cheza kule nyuma, sawa, anahangaika kucheza kule, mama yake anamwambia Daudi ya kwamba uliniambia kwamba Mungu amekuapia kwa kinywa chako ya kwamba uzao utakaotoka kwangu ndio utakaolisi kiti cha kifalme. Suleiman hakuwa na taarifa. Kikawaida hivi kimwili Suleiman hakuwa na taarifa, ila katika mfumo wa kiuno cha uzazi cha Daudi taarifa zilikuwepo, na katika tumbo la uzazi la Bathsheba taarifa zilikuwepo. Kwa hiyo wakati mama mtu anazungumza, Suleimani hakuwa na taarifa yoyote ya kwamba anatakiwa akae kwenye kiti cha kifalme. Yaani wakati wewe unahangaika upate hela ya kodi, hauna taarifa ya kwamba wewe sio wa kuhangaika na nini? Na hela nini? Ya kodi. I'm telling you, that's why we are here, kwa sababu kuna taarifa nyingine zinaanzaga kupitia tu kuhani akiwa anafundisha. Unasema, ah, this is not my life. Ah, haya si maisha yangu. Ah, kuna mahali natakiwa niende. Ah, kuna mahali natakiwa nivuke. Kwa huyu amekaa hana taarifa. Lakini kuna ufalme wa Daudi. Hakuna yoyote ambaye anaweza akasababisha ufalme aliotembea nao Daudi kupitia Mungu ukawepo duniani kwa wakati huo isipokuwa Suleiman. Maandiko yanasema Daudi katika hali ya uzee wake ndipo ikabidi taratibu zifanyike. Maana yake ni nini? Aliyekuwa custodian, aliyekuwa amepewa nafasi ya kuwa mwangalizi wa nafasi ya kiti cha ufalme duniani alikuwa Daudi. Nakumbuka Daudi aliingizwa kazini wakati bado mtesi wake nani yuko hai. Maana yake Sauli anafanyika kuwa mtesi kwa sababu gani? Kuna kiti kinagombaniwa. Lakini angalia, nataka nikufundishe kitu juu ya maslahi ya Mungu na maslahi ya watu. Maslahi ya Mungu hayakuwa yanataka kiti cha kifalme kiwepo duniani. Kwa hiyo kile kiti cha kifalme kilikaa duniani kwa sababu tu ya wanadamu walitaka maslahi yao, na Mungu akaamua kuwajibu wanadamu kwa kuwapa maslahi yao. Kwa hiyo kama Mungu hakuweka mkono wake kifasaha, kwa hiyo kwa Sauli kupewa ile nafasi ilikuwa ni jaribu. Mungu alimjaribu Sauli. Sasa Daudi ndio ambaye alikaa kwenye kile kiti si kwa sababu ya maslahi ya watu. Daudi alikaa kwenye kile kiti kwa sababu ya maslahi ya Mungu aliye juu. Ndio maana Daudi katika uongozi wake, kitu ambacho alikilinda mpaka leo Daudi ni ibada. Haumuoni Daudi baada ya kutoka kuwa mfalme akipunguza kiwango chake cha sadaka, haumuoni. Haumuoni Daudi akianguka kwamba anaacha kurudi kwa Mungu, haumuoni. Ndio maana nilikwambia Mungu anapotaka ufalme wake uje hapa, maana yake anapokupitisha kwenye mlango, anapokuvusha kwenye kitu, anachokiangalia zaidi baada ya kuvusha pale, mapenzi yako kwake, uhusiano. Hivi hujawahi kuona kuna mtu anakuambia fulani, wale kwa jinsi uhusiano wao ulivyo hauwezi ukaweka neno. Unajua kutana hizo kauli? Eh? Ndio maana ukiona katika urafiki wako, shoga yako au rafiki yako akipewa neno tu anaanza kukunja uso, jua nyinyi kuna kiwango cha uhusiano wa kujikana hamjafika, bali nyinyi tu mko kwenye kusindikiza siku kama wanadamu. Mwambie jirani yako. Nikwambie kitu. Daudi anaposema hivi, ameandaa meza mbele ya watesi wangu, hasemi ya kwamba anawakaribisha watesi wake kwenye meza yake. Mahusiano mengi ya watu kwenye maisha yameharibika baada ya wasiohusika kupewa kiti kwenye meza ambayo haiwahusu. Mahusiano mengi ya watu, kazi nyingi za watu zimeharibika hivyo, biashara nyingi za watu zimeharibika hivyo. Third party, mtu wa tatu anakuja anaweka neno, huyo mtu hakualikwa. Ndio maana Daudi anaainisha kwa kusema unaandaa meza wapi? Mbele wapi? Ndio maana naambiaga watu mjifunze ustaarabu. Wewe umeenda mahali, umemkuta mtu yuko na wako wawili wanazungumza. Wewe hujaitwa kwenye yale mazungumzo. Hata kama unamtafuta yule mtu kwa muda mrefu, usianze na ukavuta kiti chako hapo. Huo sio ustaarabu. Mstaarabu atamwambia Sorry. Ukimaliza hapa naweza kuona for few minutes. Alafu unakaa unasubiria. Sasa ndo jinsi ilivyo. Kuna watu wengi tumewakaribisha kwenye meza zetu za uchumi, za biashara, za ndoa, za familia, na hawakupaswa kukaribishwa. Kwa tulipowakaribisha, wao walikuja kutafuta maslahi yao binafsi. Wewe hujaulizwa mtoto wako shuleni anafanyaje masomo. Ushasema kwenye group la familia, ameongoza masomo yote. Umeulizwa? Maana yake wewe utakiwa uandae meza mbele ya watesi ambao Mungu atakiwa kuandalie meza mbele ya watesi ambao waliamini watoto wako hawezi kusoma, kwa wao kuona final results, sio kwa inform kwenye kila hatua. Ayubu anaposema na meza mbele ya watesi wangu. Nisikilize, hii dunia vita yake kubwa ni maslahi. Ndio maana Mungu anapambana na sisi kwa sababu Mungu ana maslahi na sisi. Unajua wewe ukibarikiwa kiuchumi na ukatoa sadaka, maana yake hayo si maslahi ya Mungu yamelindwa. Mfano sisi makuhani, Mungu ana maslahi makubwa na sisi kwa sababu anaipitisha sauti yake kwetu. Praise the Lord. Ndio maana hata Farao alijua kwamba makuhani wana maslahi kwenye ufalme wowote. Ndio maana Farao katika nafasi yake ya ufalme aliwalipa makuhani mshahara mkubwa sana kuliko hata mawaziri wake. Biblia inasema kipindi cha Farao makuhani walifanyaje? Walilipwa. Lakini hata njaa ilipokuja hakuna mali yoyote, iwe ni kiwanja, iwe ni farasi, iwe ni mifugo ya makuhani viliguswa. Kwa nini? Ufalme wa Farao uliona una maslahi na makuhani. The same to you. Mungu ana maslahi makubwa sana wewe ukiolewa. Mungu ana maslahi makubwa sana wewe ukazaa mtumishi. Mungu ana maslahi makubwa sana na wewe ukazaa kiongozi. Mungu ana maslahi makubwa sana na wewe ukatoka. Imagine mama huyu amemshuhudia Ana. Ana alikuwa hapa juu reality. Kwa lugha hiyo hata nauli kamlipia ya kuja. Sawa, maana yake ametete. Huyu asingekuwa na fedha huyu mama, na angekuwa hana moyo wa ibada huyu mama. Toka mimi nimeanza kumwombea huyu mama, haachagi ibada. Na kama mnasikia kigelegele kinapigwa upande huu, waga ni cha kwake kwenye ibada yoyote ile. Sawa eh? Lakini kwa sababu Mungu amemfanikisha, akimwambia jirani yake twende ninaposali, jirani akiona mjengo ule pale anasema anamchukua, anafanyaje? Wanakuja. Manake nini? Maslahi ya Mungu duniani yanakuwa yameendelezwa kupitia kwake. Huyu amepona, akienda hospitalini daktari akimwambia vidonda vimefunga kabisa, you are free. Maana yake nini? Kuna maslahi ya Mungu juu ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuoneshe leo namna ambavyo vita kubwa duniani iliyopo ni ya kimaslahi. Tunakwenda mpaka hapo. Wewe unapobarikiwa na ukasema naenda kujenga nyumba, unapomlipa fundi, fundi akawalipa na wale wengine, tayari wewe kiuchumi kwanza unaitwa bosi. Maana yake wanamuona Mungu wako kwako. Tukiomba ukaenda kupata kazi, na bado baada ya kupata kazi ukaendeleza uhusiano wako uhusiano wako na Mungu, maana yake Mungu ataendelea kuachilia maslahi mazuri kwako. Maana yake pale kazini kwako wanamuona Mungu aliyeko ndani yako. Tunakubaliana? Kwa Yesu aliposema ufalme wako uje, hii ilikuwa ni lugha ya kimaslahi. I was telling somebody yesterday, nikamwambia Mungu hajawahi kuacha kuwa na business mindset. Hakunaga mfanya biashara anaanza biashara kwa lengo la kupoteza. Never. Achana yule mfanya biashara ambaye unajua siku hizi kuna watu wanahangaika. Jamani, mshahara mmoja hautoshi. Ngoja nitafute nini? Na mimi nakuuliza, wewe paka unaingia kwenye biashara nyingine, je, ulienda kufuata Urimu? Jana niliwaambia Urimu maana yake nini? Niliwaambia Kuhani ana mawe mangapi? Alikuwa na mawe zaidi ya 10 hapa, almost like 12 stones. Kuna mawe mawili ambayo yanakuwa ni tofauti, ambayo yanakaa karibia na nafsi yake na roho yake. Moja inaitwa Timimu na Urimu. Urimu inatoa mwanga, right. Ndio maana zamani kila mtu alikuwa akipambana, anaenda kwenda kwa kuhani. Anaambia kuhani, je, ni kwe hii njia? Maana yake, je, Urimu inasemaje? There is a right or dark. Kuna mwanga au nini? Nuru. Sasa leo wewe unasema tu, hey, mimi mshahara mmoja unitoshe. Kumbe Mungu alivyokutengeneza sio wa biashara, kwamba komaa hapo hapo, conflict of interest ya Mungu ikubadilishie aina ya kazi au aina ya mshahara, uchumi wako upande. Wewe kwenye biashara hautakiwi. Matokeo yake sasa haraka haraka unaenda unafungua biashara, frame miezi mitatu hujaweka kitu. Wewe mfanya biashara kweli? Miezi mingapi? 4. Mko ndani mke na mume, nasema sasa unajua unakaa sana nyumbani, wacha nikutafutie kitu cha kufanya. Wacha nikutafutie kitu cha kufanya. Je, Urimu inasema huyo mwenzako? Mnakuja kulaumiana tu siku moja, mmekosana, wewe hauna faida, nishakupaga mtaji. Ni wewe mwenyewe uliupeleka. Kwani Urimu ilisema utoe mtaji? Are we in agreement up now? Unajitesa bure, unaenda kuchukua mkopo. Shwa, unauingiza no results. Why? Je, Urimu ilisemaje? Kwa hiyo tunapozungumza interest za Mungu kwenye maisha yako, maana yake mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni makubwa sana. Kuanzia leo unapotembea, mwambie Mungu, hii ardhi inatakiwa ifurahi kwa sababu nimeikanyaga. Na kuna mapenzi yangu, mapenzi yako kwenye maisha yangu. Maana yake kuna maslahi inatakiwa niyaone kwenye hii ardhi. Nawaambia mimi nikiwaambia Yesu yupo, amini Yesu yupo. Anaweza akatransform, akabadilisha maisha ya mtu. Amini. Amini. Kwa huyu Mungu unaposema tu baraka kwenye uchumi wangu, hiki na hiki, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho cha kimaslahi kinafanyika. Kwenye mambo ya kiroho, furahia level yako ya kiroho. Nataka kukua hapo kwa sababu kama leo hii mimi napenda politics. Anayesema siasa ni mbaya huyo naye ana shida, kwa sababu hakuna nchi, hakuna utawala wote duniani tunasema mmoja toka kwa nani? Ndio maana hata mahakamani ukiwa unahukumiwa unaambiwa hivi, unakotoa lile andiko unasemaje? Imeandikwa tutii nini? Sasa wewe ukitaka kila siku tu duniani hapa tufanyiwe maamuzi na watu ambao haya. Leo mimi nikiwa rais, kama watoto wangu bado wanasoma, nakwambia hivi, mkuu wa protocol wa familia yangu wa kitengo na kitengo cha ulinzi na cha elimu, wataniambia mkuu, hii shule tuwahamishe kwa sababu ya 1, 2, 3. Na kuhakikishia watakuwa na matroni wao kwa ajili ya kuwapeleka wapi? Shule, na watakuwa wanasubiriwa mpaka wafanyaje? Na ulinzi watakuwa nao. Kwa nini? Ni watoto wa mfalme. Maana yake sisi watoto wa kifalme, hata maeneo tunayokaa ni lazima tuulize, serikali ya mbinguni imetaka tukae huku? Sasa wewe tu kwa kuwa una uwezo wa kulipa kodi ya 300,000, utakuwa mwambie Mungu, natoa hii sadaka, nipe nyumba, iwe ni kwa dalali au kwa macho yangu mwenyewe. Maana yake popote utakapoenda kukaa, ufalme wa Mungu utafanyika. Unafikiri kwa nini unaenda kukaa mahali kuna vita kubwa ya kichawi au ishindi? Wewe ulienda si kwa maslahi ya Mungu kwa wakati huo kwenye hilo eneo. Mwambie jirani yako, unapokaa kuna maslahi ya Mungu au na maslahi tu ya kwako mwenyewe? Unajua nikikaa hapa Kinondoni ni center. Sawa ni center. Je, uliambiwa ukae mtaa wa Sharifu na Shamba? Oh, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Je, ni kwa maslahi hayo na kwa wakati huo? Ndio maana nakwambia kwenye haya maisha zunguka utakapozunguka. But you need a man of God atakaye kusaidia kwenye maisha yako. Yaani dunia zunguka utakavyo zunguka, ila you need a person ambaye ataweza kumagnify kilichopo ndani yako. Praise the Lord. Lakini pia muoneshe Mungu kila siku.
Hata akikubariki kwa kiwango gani, hauwezi kuacha kumsifu, hauwezi kuacha kumuomba, hauwezi kuacha kumtafuta. Ndio maana naambiaga watu hapo, wakati mwingine kiambie kitanda, leo sikulali. Lala chini kabisa, mwambie Mungu, mimi ni mwanadamu tu, nisinzie hapa hata masaa mawili, nipate muda wa kutafakari ukuu wako. Yaani ukiona wewe ni matatizo yako tu kila siku yanakuondolea usingizi na sio mahaba yako kwa Mungu, kuna kitu hakiko sawa. Jameni. Jameni, jameni. Praise the Lord. Praise the Lord. Ukienda Europe kuhubiri, kila anayekuja kwenye ibada yaani kila anayekuja kwenye ibada ukimwangalia hivyo ni hela. Kwa nini nakwambia ni hela? Akikaa 5 hours amesacrifice malipo yake ya masaa 5 katika hiyo siku. Na akispend all day, siku nzima ametoa masaa yake. Sapata picha, unakuta mwingine hatokei kwenye huo mji. Inabidi asafiri all the way, a drive au atumie usafiri wowote. That the sacrifice. Sisi ambao Mungu anatupa nafasi ya namna hii, tunatumiaje hii nafasi? Unatumiaje nafasi hii wewe? Nakwambia mimi, labda mimi kiu niliyokuwa nayo miaka 18 iliyopita, sasa hivi inatakiwa iongezeke kuliko miaka mingapi? Siku zote ufalme wowote maslahi yake yanalengwa katika ukuaji. Sema ukuaji. Na siku zote hakuna kitu ambacho kina uhalisia. Siku zote uhalisia upo kwenye ukuaji. Uhalisia uko wapi? Mimi nilikuwa napenda sana watoto wangu wana nywele nyingi, yani napenda manywele mengi mengi. Lakini nikasahau kwamba mimi baba yao pia na kipilipili, nikasahau. Nikasahau kwamba kuna siku nikiwa si darasa la ngapi, niliweka super black na mama yangu alikuwa hapendi. Akanichapa yakaisha. Siku nyingine nikaweka na wevu, nikasema basi jamaa saluni akaniambia sitakuwa vizuri. Ngoja kumalizia, akaniweka piga na wevu na nini? Nywele zikakaa vile nywele zikakaa kama vile nani hivi, kama nywele ya paka akinyoshia akimwagiwa maji. Nikarudi nikacheza nini nyumbani tena mkongoto. Mungu ambariki mamangu huko alipo mbinguni anapoimba haleluya. Maana alinisaidia sana. Leo hii na uwezo wa kufanya vyote hivyo, lakini nywele hazina kipaumbele kwenye kichwa. Wewe naiweka kwenye kipaumbele ni ratiba nilizo nazo. Sawa eh? Sasa watoto wangu wakiwa wadogo nikawa natoa mkwala wasinyolewe. Sasa nywele zifanyaje? Lakini uhalisia siku zote upo kwenye nini? Ukuaji. Sasa zinakuwa hapa zipo, hapa hamna. Sasa mwisho wa siku kwa hiyo siku ambayo sasa nikamwambia bibi yao wanyoe, yani nilisema huku moyo, yani kwa sababu mimi sikutaka wanyolewe, alafu nasema saluni hapana, kwanza hawajafikisha umri. Lakini za nywele zafanyaje? Yani huku zipo, mara hapa katikati hamna. Lakini huu uhalisia ulinifunga kauli wakati gani? Ukuaji. Siku zote maslahi ya ufalme wowote upo katika ukuaji. Maslahi ya kitu chochote. Nakwambia hivi, hakuna mtu yoyote anayekitetea kitu kinyonge. Yoyote anayekitetea kitu kinyonge ni kwa sababu ameona ukuaji wake. Mwambie jirani yako. Mimi hapa duniani there's a one person, he's very giant. Ananipenda sana. Na ana influence sana kwenye gospel. Ananipenda mno. Sasa one day msaidizi wake akaniambia, man of God, do you know why this man loves you? Kuna kitu amekiona inside.
Mimi na yeye kimaisha ya kiroho na kila kitu ni ardhi na mbingu kwa sasa hivi. Lakini kuna kitu amekiona inside. Kwa nikiingia hata ofisini kwake, na day one aliniweka nje masaa 8. Na sikunyanyuka, niko pale pale tu. Najua na mimi ninachokitaka. So ukija hapo ukikaa tu, yani. I was there, quiet, reading books, waiting for him. Na sio kwamba akaja, akaingia ofisini, akatoka anaongea na simu. Nimetulia tu. Hapo akasema, nikibadilika nikaambiwa na secretary, amesema kesho. Nikaondoka. Sawa. Lakini amehakikisha amenipa VVIP treatment ya mahali pa kulala. Nafunguliwa mlango wa gari semeni. Nafungiwa na kamkanda. Unaona? Kwa hiyo the day nimekaa naye hivi for so long time, kuongea naye na nini na nini, you can sense love. Nisikie kwa makini. Yaani ile love unaisikia there's a love. Kwa nini na invest kwenye love? Nimekwambia a very close person to him akaniambia alikuwa anaongea juu yako, na for the way tunavyomjua ni kuna kitu amekiona. Listen to me. Yoyote mwenye maslahi na kitu yaliyo mazuri atahakikisha. Sasa tofautisha duniani mtu mwenye maslahi ya kukamua ya kuache na mtu ambaye ana maslahi na ana kiu ya kuona kilichopo ndani yako kinaenda mbali. Hawa ni watu wawili tofauti. Huyu wa kukukamua na kukuacha tumtaki. We need a person ambaye atakiona, na huyu lazima awe ana roho wa Mungu ndani yake. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? One day I was talking to him, akanyanyuka akaenda kwenye pembeni ofisini kwake pia na nyumba yake nyingine ambako sasa anakaa pale, akaenda akaniletea kiatu. Unajua maana ya mtu kukupa zawadi ya kiatu wewe ni nini? There's something amekiona ndani. Sasa kama huyu mwanadamu mwenye roho wa Mungu anaweza akafanya hivi kwa mwanadamu mwingine, how about God? Je, Mungu juu yetu anapotaka alinde maslahi yake duniani kupitia wewe, Mungu anafanyaje? I'm telling you, nilijiona I'm so special. Hata kama niliingia pale sina confidence. I'm telling you, kuna kitu kilijengeka. Ukiona siku zote unajiona mnyonge na dhaifu, jua kuna namna, kuna madini, kama vile ambavyo mtu akiwa hana madini kwenye mwili anapata kwa shako na kilibatumbo. Kuna madini ya kiroho ya wewe kuona thamani ulionayo juu ya maslahi ya Mungu kufanyika duniani, haujayaona. Na uwezi ukayaona ya mambo, wapendwa, kwa kuomba dakika 5 dakika 10 ukavuta duveti lako kalala. One day alikuwa na conference kwenye nchi moja, nikaenda. Ametoka tu kwenye altar, ameenda akasema no, send kwenye gari, call for me John. Hivi hiyo la unaiona, hivi hiyo la unaionaje wewe? Na sio conference ya watu buku. Kama majina nitawaambia, nilikuwa na majina. Nilikuwa na mke wangu. Yaani thousands of people. Akaniita. Akaniambia, oh, I was just greeting, how are you doing? Protocol wake wote, polisi wako pembeni, kanivuta pembeni namna hii. Listen to me. Nimekwambia huyu mwanadamu ananipa treatment ya namna hii. He is a servant of God. Very popular. Apart from being very popular, ana influence na marais tofauti tofauti, ana influence kwenye nchi yake. Maana yake ni nini? Mungu akitaka atibue maslahi yake ndani yako, atakutumia mtu. Lakini akikutumia mtu na wewe haujagundua kwamba una maslahi ya Mungu ndani yako, hakuna kinachoweza kufanyika. Yaani nikija kwako nikwambia receive, pokea kitu fulani, kama ndani yako hauoni hayo maslahi ya Mungu ameweka kwenye maisha yako, hakuna kinachoweza kufanyika. Yaani ni sawa siku zote ukienda kanisani una sadaka, alafu ukamwazia Mungu chenchi chenchi zako na umpe sadaka.
Maana yake haujaona maslahi ya Mungu katika eneo la kumpa ibada kwa njia ya sadaka. Nazungumzia nini? Maslahi. Maslahi maana yake ni kitu, kuna kitu mtu anafaidika nacho, ndio tafsiri ya maslahi. Okay, Mungu hapa ananiambia fungua shule. Hivi kweli nitaenda kuhangaika kwingine huko? Si nitaanza kwanza kuwa interview wale ambao najua wana roho wa Mungu ndani yao. Niangalie capacity yao kwanza ikoje, uwezo wao kwanza ikoje. Praise the Lord. Dunia itakupenda ikiwa na maslahi na wewe. Na Mungu atakutumia akiwa na maslahi na wewe. Ongea jirani yako. Watu wengi waliokataliwa mahali popote. Mtu hawezi akakukataa. Mtu atakukataa kama ataona ukiingia kwenye hilo eneo kuna faida zake zitaondoka. Hivi unafikiri huu ugomvi wa watu paka watu wanaapiana kipuzi tu. Yaani mtu anaapa, hey, tutaona. Hey, mtu anaapa. Ni nini? Kibinadamu hakuna mtu ambaye waga anataka avurugiwe maslahi yake. Ni mwenye roho wa Mungu tu peke yake atasema let it go. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, leo vita ya leo ni kuangusha maslahi ya kuzimu na maslahi ya Mungu wetu yaonekanike kwenye maisha yetu. Na nimekwambia kuna mtu anayeweza akaona ukuaji wako miaka 10 akaamua kuwekeza kwako. Hivi unafikiri hii biashara ya haya maisha ya huyu yuko karibu na huyu leo, baada ya muda huyu mtu hayupo, ni kwa sababu watu wengi wanakosa macho ya kutambua huyu mtu alikuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya nini. Hata kama mtu huyu unamhesabia muda wake umeisha, kuna kitu kinachoitwa uhusiano lazima uendelee. Lakini angalia wewe, na cut off mahusiano kabisa, hata uhusiano hamna. Mwingine unamblock mpaka status yako asiione. Wewe sitaki aone maisha yangu anaendaje. Wewe kwani umeambiwa uyatangaze maisha yako? Maslahi. Kama imagine Daudi ni mzee, lakini ilipokuja kwenye jambo la maslahi ya ufalme wa Mungu kupitia kiti cha kifalme, alinyanyuka kitandani. Sasa kwa nini leo nataka niguse kipengele kidogo tu cha mbwa, lakini vurugu yake tutaona kwenye maombi. Roho ya mbwa inaingia wapi hapo? Siku zote roho ya mbwa hutokeaga, wengine wanaita rusty spirit, hutokeaga kipindi ambacho sio ukuaji haujaanza, kipindi ambacho ukuaji umeanza. Roho ya mbwa. Ndio maana ukiona umeota ndoto ya kimapambano alafu unataka uzungumze alafu unashindwa kuzungumza, that the sign, ni ishara kuna spirit of mbwa. Nani sasa kumtokea? Tuanze na hapa. Somo la mbwa na mifano mingi. Simama tu mtumishi wa Mungu. Nini natokea kwenye ndoto yako?
Nishawahi kuota mbwa, I mean, yani naota nakuwa napigana na watu, alafu nataka kuomba msaada, siwezi, nakuwa nimekandamizwa, sauti inakuwa haitoki.
Sauti inakuwa haitoki, sio?
Ndio.
Mungu akubariki. Hauwezi ukajua kwamba hii roho ya nini? Si umeota tu. Unataka kutoa sauti? Okay. Kuna mbwa anaitwa mbwa koko. Mbwa nini? Wanasema tu huyu anabweka lakini haumi. Maana yake hana nini? Hana madhara. Sawa eh? Lakini leo nikimuuliza mtu yote ataniambia mbwa kazi yake ni ulinzi. Kumbuka kwenye ulimwengu wa roho hawawezi wakatumia kitu kama akina maana zaidi ya moja. Kwa lugha nyingine, roho ya mbwa amekaa kusekiwa, kulinda Huyu asitoe sauti ya kutetea kile ambacho anacho. Unaweza ukawa una income labda ya 20,000 tu, lakini ndani yako kuna ukuaji kupita kawaida. Wao lazima watafute namna ya kuzuia kinywa chako kisitoe sauti. Na niangalia kiupore, nani mwingine aliota sauti haitoki?
Nilikuwa katika chumba nimelala na wenzangu. Sasa mwizi akawa ananiibia simu yangu. Sasa nikafanikiwa kumpokonya ile simu, hakuondoka nayo, lakini akawa haondoki. Wakati napambana naye nikawa nawaamsha wale watu wengine wanisaidie, lakini kila nikijaribu kuwaita sauti haitoki, kila nikiwaita simu sauti haitoki. Kwa hiyo nikachukua kama maji ilikuwa kama ya moto, nikamwagia, nikawamwagia wale wezi, ndio nikawashindia hapo. Lakini nilivyojaribu kuomba msaada, kuita sauti, ikawa haitoki.
Sawa. Sasa ukiwa una ufahamu wako, niseme ufahamu mdogo, ukiwa una ufahamu mfano wa kiroho, unaweza ukakimbilia kwenye kuona kwamba umewashinda nini? Wale nini? Wale wezi. Lakini tunakuja hapa kwenye main action ya ndoto ni ipi? Sauti haifanyaje? Na siku zote wakikuataki kwa namna hiyo, unajikuta hiyo wiki au kipindi hicho unalala sana.
Ni kweli, manake hata baada ya hapo nijikuta nguvu ya kuomba imepungua. Mimi mwezi mzima huoga naombaga mida ya saa 7 mpaka saa 10 pale, lakini nilivyoota hivyo tu, zile siku mbili mfululizo nililala bila kuomba karibu siku mbili, nilichoka sana.
Yaani wanahakikisha kwamba unalala. Unafanya jamani? Kwa ukiona mtu kanisani amelala, msaidie. Huwezi jua. Huwezi fanyaje? Sawa watu wa Mungu, taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza juu ya roho ya mbwa katika ishu ya kimaslahi na katika eneo la ukuaji. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambiaje, hii roho husababisha mtu anakuwa ni bubu, hawezi kufanyaje? Kuzungumza, lakini huwekewa hali ya kulala sana. Na watu ambao wanateswa na hii kitu ni watu gani? Ni wewe hapo. Kwa nini nasema ni wewe hapo? Huwezi kuja ibada namna hii kama ndani yako hauna mzigo wa kumwona Mungu akisimama mahali palipobomoka. Watu wa taifa la, ndakwenda taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sawa eh? Kuna kitu kinachoitwa priesthood. Kuna priest, kuna hood. Ukishakuwa Mungu amekutenga kwa ajili ya kazi yake hapa duniani, hii vurugu ya mbwa rasmi. Sasa watu wengi wanaiassociate mbwa na spiritual husband peke yake. Tunapozungumza mbwa, leo nakugusia kidogo, sababu nimekuanzia na tafsiri kwanza kwamba tunatafuta uhalisia, nikaja nikakuelezea kwa habari ya maslahi. Ukiona ufalme wa giza unashusha mbwa kwenye maisha yako, jua kuna maslahi yao wanayalinda yasiharibike kwenye maisha yako. Ndio tumepata mifano ndoto mbili hapa, kwamba tupate ya tatu hapa. Mwanangu anacheka.
Niliota kuna mtu alikuja akaniita, akaniambia wanakuita. Nilivyoenda sehemu niliota niko nyumbani kijijini. Hasa nilivyofika kule nikakuta watu kama 15 hivi wamekaa kikao, wa baba wengi sana, wengine nawafahamu, wengine siwafahamu. Lakini mmoja alikuwa amevaa t-shirt ambayo inaonyesha kwamba yeye ni mbunge. Akawa ananiuliza wewe unaitwa nani? Nikamtajia majina yangu. Sasa wakawa kuna rafiki yangu niliwahi kumpeleka nyumbani kwa wazazi wangu. Akawa ananiambia ndio.
Yaani ni mchumba sio?
Wakawa wananiambia tunamtaka yule kijana uliyemleta nyumbani, yuko wapi? Nikamwambia yuko kazini. Sasa nikawa nawauliza kwani mnamtaka wa nini? Si kama mnamhitaji awasaidie kazi zenu, si mtafute fulani. Huyo fulani ni kaka yangu, mtoto wa mamangu mkubwa ambaye ana kazi, anafanya kazi moja na huyu rafiki yangu. Kwa hiyo nikamwambia kama mnamhitaji huyu kwa ajili ya hiyo kazi mtafute fulani. Wakawa wanazidi kunivamia. Basi walivyoendelea kunivamia nikawaambia naombeni mnieleze shida yenu ni nini, mnachotaka ni nini, kwa sababu makwazo nikamwambia neno la Mungu linasema Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake anayeyasababisha. Sasa wakati wa kuongea hilo neno, kitendo tu cha kusema neno la Mungu linasema. Kwa hiyo lile la makwazo hayana budi kuja sikuweza kulitamka. Yaliishia huku, kinywa kikawa kimefunga kabisa, siwezi kuongea.
Amen. Keti. So naelewa amepeleka mchumba. Sawa eh? Ila hawamtaki nani? Yaani kule misingi ya kule haimtaki nani? Sasa ili kusababisha mahusiano yake yasiwe na makali. Lakini can you see what happened? Unaona kinachotokea? About this spirit. Eh? Maana yake huyu kwao ni kuhani. Yaani Mungu amemweka kwa kuhani, lakini misingi ya kwao pia inataka imemtumia kwenye nini? Ukuhani. Kwa anayetakiwa kumuoa ataharibu ukuhani wake, na maana yake kuna maslahi ya kule ambayo atafanyaje? Kwa wale wanataka wa disconnect hii kitu ili wa preserve. Sasa wanamdisconnect. Maana yake roho ya mbwa inapoona ukuaji, na ukuaji unapoanza ndipo ina tabia ya kutokea. Na roho ya mbwa ni kati ya roho inayopambana sana kukata speech, kukata maneno. Tusome wote Isaya 56 mstari wa 10. Wanasema walinzi wake ni vipofu, hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala upenda usingizi. Maana yake hawa walinzi wake hawaoni, hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu. Unapozungumza, nilipokuwa nakwambia wewe Mungu amekutenga kwa ajili ya kazi yake maalum, wewe ni kuhani. Ukishakuwa kuhani, wewe ni mlinzi. Ukishakuwa wewe ni mlinzi, maana yake lazima macho yako yaone. Mimi nafasi yangu ni ya ulinzi, ni kuhani kwa ajili ya kufundisha, kuelekeza, kufungua maisha yaliyofungwa. Maana yake kama siwezi kuona nitakufundisha nini? Kama siwezi kuona kiroho na kuja kukufundisha nini? Any person can open the Bible. Yoyote mtu anaweza kufungua Biblia akaizungumza. Lakini kinachotofautisha kwenye Biblia ni macho ya kuona ufunuo. Mwambie jirani yako, nguvu ya andiko ipo kwenye revelation, ipo kwenye ufunuo, na ufunuo ndio ufunguo. Kwa hiyo katika nafasi yangu ya ulinzi natakiwa nione, natakiwa niwe na taarifa za kiroho kwamba anga ndani ya mwezi wa tatu linataka twendeje, anga mwezi wa nne linataka twende vipi. Maana yake macho kuona na taarifa na sauti kutoka, maana yake nasimamia mapenzi au maslahi ya Mungu mbinguni duniani. Sasa kuzimu wakiona nafasi yako kwa namna hiyo, vita yao kubwa inakuja kukusababisha unakuwa ni mlinzi kwenye uchumi, unakuwa ni mlinzi kwenye familia, unakuwa mlinzi kwenye eneo lolote, mlinzi ambaye macho hayaoni, taarifa hauna, ila speech wameikata. Mwambie jirani yako, umeelewa roho ya mbwa. Hakunaga mlinzi atakayekaa getini atetee maslahi ya wageni. Never. Anatetea kilichopo wapi? Ndani. Ndio maana nimekuambia tunaanza mbio za kutindua tindua, fagia fagia, tindua tindua. Kwa sababu kama wamepiga macho, wamepiga taarifa, wamepiga sauti, wewe ni nani sasa? Ndio maana nimekuambia hii roho ya mbwa siku zote unaweza ukaota na ukasahau kabisa ulichoota. Maana yake wanafunga uwezo wako wa kuona. Ndoto ni taarifa. Kwa hiyo kama haukumbuki, maana yake wamefunga macho, wamefunga taarifa. Lakini siku zote kila ndoto anatakiwa mtu abebe hatua ya kuzungumza. Kwa hiyo kama anatakiwa abebe hatua ya kuzungumza, maana yake hata kile ambacho walipaswa kuzungumza juu ya ndoto hauwezi kuzungumza. Naulia tena, utapiga makofi kanisani au nyumbani kwako, utaji Snapchat unatupostia, tutaona unamsifu Mungu. Ila if you hauna maarifa ya maslahi ya Mungu kwenye maisha yako au maslahi, maarifa yote ya kiroho juu ya ukombozi wako, Yesu mwenyewe Alikuja kutuletea ukombozi, akielewa kabisa ukombozi utatupa raha. Ndio maana wewe tu hapa kanisani tafuta mtu mmoja una mark, alafu pima hatua zake za kuja kwenye ukombozi ndani ya miezi 4. Ukimwona amefanikiwa, jua huyo mtu anaenda mbali sana. Hata katika utumishi wetu sisi, huu utumishi wa out, come out, ah. Sio kwamba unafurahisha sana, una kazi sana na unapingwa sana. Kwa nini? Devil knows. Mtu mmoja akifunguliwa, fikiria kama mtu mmoja akiokoka mbinguni ni furaha kubwa. What about mtu mmoja akifunguliwa mbinguni kuna sherehe gani? Hivi ushawahi kuona Mungu anakubariki na kitu, alafu your enemies wanakaa wanatengeneza mbinu mpya ya kumalize, alafu wanakukuta ndio kwanza ulinzi umeimarika, wanatuma mishale yao inarudi. Hivi unafikiri Mungu anajisikiaje kukufanyia hivyo? Usimwache Mungu. Na mimi nawaambia jamani, kutafuta Mungu kuna faida. Ah, wapendwa, hiyo kweli jamani. Yaani nakwambia kutafuta Mungu na nini? Yaani kuna faida unamtafuta Mungu afu unapaka na, yani unapaka na makeup. Hata upaki nyingi kidogo tu. Sababu tayari kwenye uso wako anaweka nini? Anaweka nini? Ulinyosha mkono eh?
Na swali, mume wangu usiku wa kuamkia leo alikuwa amelala, ni muda wa kuamka kusali. Nilikuwa namwamsha akawa bado amelala. Wakati namwamsha akatoa sauti kama ya mbwa. Na yeye huwa yani akilala anakuwa anatoa hizo sauti weird sounds, yani zinatisha.
Sawa, tutashughulikia leo mzee. Yaani unamwamsha anatoa sauti ya nini? Niliwaambia hii issue ya mbwa ni ugonjwa wa taifa. Ni ugonjwa wa nini watumishi? Kwa hiyo hata wewe ambaye ujidhaniaye umesimama ndio maana mimi nakwambia hakunaga tusi ambao liko karibu kwa watu na watu hawaonagi kama ni tusi, kama watu kufananisha wenzao na mbwa. Yaani hata umkute mtu ni mstaarabu gani akikasirika, na siku zote huwezi ukaita mwingine mbwa kama wewe sio mbwa. Nisikilize. Any words, sawa, neno lolote linalomtoka mtu, sawa, lazima lilisemble, lazima limfananie. Ndio maana Yesu alisema kimuingiacho mtu sio kimtokacho. Kwa mtu akikwambia wewe ni mbwa, maana yake hata kama yeye hajitambui, lakini kwenye ulimwengu wa roho ana impact, ndio anapoitamka maana yake ndio anaileta hiyo roho ya mbwa kwako. Sasa usiseme unaisilibia ndani, mwambie hapo hapo, shindwa katika jina la Yesu, mimi sio mbwa. Basi ondoka. Amenizidi umri, hapo natetea uhai. Wapendwa, inapokuja kwenye ajenda ya kutetea uhai wako, ukishakuwa na maarifa namna hii, wewe ukigugumia mambo ndani utakufa kabla ya siku zako. Mmoja aliniambia, baba, si nikatambiki mimi nitaenda kule kijijini alafu sishiriki chochote. Nikamwambia kwa kuwa tayari unaya maarifa, wewe tu ukikanyaga kijijini, roho ya kwanza kukupiga ya hofu. Mwambie jirani yako hofu. Hapa leo mimi ninaona majenero. Bwana Yesu asifiwe. Nenda jeshini utajua habari ya majenero. Wana sehemu yao maalum hata kugonga kila kitu. Sababu they are generals. Hapa mimi naona wewe ni general. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tumeanza mbio ya kitu kinachoitwa uhalisia. Sawa eh? Na hapa tumeanza kidogo tu. Nimetumia muda mwingi kuelezea juu ya maslahi, kwamba adui anaangalia kuharibu na kukandamiza mwisho mauti, lakini mauti yake sio ya milele. Mungu anachokiangalia ni kutetea maslahi yake kwako. Hivi unajua ukimkili Mungu kwenye kila kitu kwenye maisha yako, hata kama kuzimu umezoea kuchukua gauni lako usiku analiiba, kumkili kwako Mungu na gauni lako likana maslahi, linabeba utishi wa Mungu. Chukua sadaka yako.